Mheshimiwa Augustine Mbuma, nilimtaja Mheshimiwa Agnes Hokororo, Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, Mheshimiwa Dr. Rita Kabati ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja iliyopo mezani. Kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu naamini Watanzania wengi wanajua ili neno la kumtua mama ndoo kichwani, yeye ndio muasisi, aliasisi alipokuwa makamu wa rais. Lakini sasa hivi yeye anaitekeleza akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anaitekeleza kwa kasi. Kwa hiyo mimi nadhani wote tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu hata tumeona kwenye bajeti hii imeongezeka kwa 7%. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Aweso kwa kazi nzuri anayoifanya, Mheshimiwa Naibu wake Injinia Mary Prisca Mahundi, Katibu Mkuu Injinia Nadhifa na naibu wake, watendaji wote, lakini bila kusahau watendaji, mameneja wa RUWASA, hasa meneja wa RUWASA wa mkoa wa Mtwara Injinia Prim Damas na mameneja wote wa wilaya, kwa kuwa mimi nafanya kazi kwenye mkoa wote wa Mtwara. Kwa nini nampongeza Mheshimiwa Waziri? Ni kwa sababu ni kweli kabisa kwamba amekuwa akijua mihemo ya wagonjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwaka jana wakati nachangia hapa, nadhani mmoja wa wabunge waliolia hapa kuhusiana na maji ya kuokota, mimi nilikuwa ni mmojawapo. Na hasa nilipowapa ile historia ya kwamba watu walikuwa wanatumia maji ya tikiti wakati fulani kwa sababu ya shida ya maji katika mkoa wa Mtwara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nimshukuru Mheshimiwa Aweso kwa sababu Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu kuna miradi kadhaa ambayo imetekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mtwara na hivyo nitakwenda kuishukuru hiyo. Lakini nianze kwanza kwa kuunga mkono mapendekezo yote ama maoni ya kamati, kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kamati na yeye amekuwa msikivu na timu yake yote. Lakini kwenye yale maoni 10 naomba nisisitize kwenye mambo mawili. La kwanza ni wizara haina namna, ni muhimu sana ikatengeneza mpango kabambe wa maji. Hii tunayosema kwa kilugha chetu cha Kimakua National Water Master Plan. Hili lazima lipatikane. Lakini pia wizara lazima iwe na gridi ya maji. Na hili linawezekanaje? Waheshimiwa wabunge hapa wamesema. Mheshimiwa Waziri, unganisha vyanzo vikubwa vya maji kwa maana ya maziwa, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na mito mikubwa kama Mto Ruvuma na Mto Rufiji. Na hapo sasa utaona namna ambavyo mambo ama azma ile ya Mheshimiwa Rais ya kumtua mama ndoo kichwani itawezekana, kwa sababu utakuwa tumeweza kuyatapu hayo maeneo muhimu na unakuwa na gridi ikinyofoka huku unawasha huku. Hilo ndio jambo ambalo litakutoa na nadhani utaweka historia katika maisha yako ya kuwahudumia Watanzania. Lakini eneo la pili kwenye yale mapendekezo 10 ya kamati, nisisitize kwenye kutumia wataalamu wa ndani. Tulipokuwa kwenye kamati tumetembelea miradi, tumeona ule wa Babati pale namna ulivyokuwa mzuri na umetekelezwa na wataalamu wa ndani. Sina shaka wataalamu wa ndani wa wizara yako wanaweza, wape nafasi wakatekeleze miradi mingine kule ambako waheshimiwa wabunge wanakuomba. Sasa niendelee kukushukuru Mheshimiwa Waziri na kushukuru kwa kipindi kirefu sisi mradi wetu wa Makonde tangu enzi hizo ulizojengwa ulikuwa unaingia kwenye vitabu lakini ulikuwa hautekelezeki. Lakini kwa mara ya kwanza safari hii wewe na naibu wako na katibu mkuu pale mmeweka alama. Kwa nini? Kwa sababu mradi ule wa bilioni 84.7 tayari fedha bilioni 12 ikiwa ni malipo ya awali zimeshakwenda na mkandarasi yuko site. Kazi ya kusafisha maeneo ya kujenga matanki kwenye majimbo 4 inaendelea, Newala mji, Newala vijijini, Tandahimba na Nanyamba. Hapa ninaomba tu kama nilivyotangulia kukushukuru na ninakuomba tena kwamba phase 1 ya mradi huu ni muhimu ikaunganisha maji katika maeneo yote muhimu. Ukiangalia kwenye ule mchoro wa maji utakuta kwa mfano pale Nanyamba inapitia kata 10 lakini kata 3 ndio zinaonekana zitakwenda. Hali kadhalika Tandahimba. Kwa hiyo ni muhimu phase 1 hii ikaenda maeneo yote ya mradi ili RUWASA waje kuwa na kazi ndogo, kwa sababu unajua fedha zao pia haziwatoshi.
Lakini ya pili, kwa sababu umeweka alama na unakusudia kutuwekea alama, ili mimi mwakani nisije tena kusema habari ya kuokota maji hapa, ni vizuri fedha, mradi ukatekelezwa kwa kasi na fedha ikaenda, ili tuone matokeo ya kazi yako. Lakini eneo la pili ninalokushukuru Mheshimiwa Waziri, sisi tuna mamlaka pale Manawasa Masasi. Kwa fedha za 21/22 tayari umepeleka milioni 434 kati ya 738. Ni kuombe kwa zile fedha za 22/23 milioni 940 peleka kaka, wakaweze kusambaza maji mjini Masasi na Nachingwea, lakini na vijijini ambako ndo tunatoka sisi kule vijiji ambavyo vinazunguka kwenye ule mradi. Lakini eneo la tatu ambalo ninakushukuru Mheshimiwa Waziri, kweli umejua shida za watu wa Mtwara, kwa sababu jambo ambalo lilikuwa linaniliza mwaka jana la kutekeleza mradi wa Mto Ruvuma, angalau umeonyesha kwa hatua za awali kwenye bajeti hii ipo miradi inayotekelezwa, lakini pia hukuachia hapo, kuna mpango wa kuchimba mabwawa. Sasa mimi ninakushukuru kwamba kwenye usanifu kwenye miradi ya kuchimba mabwawa yatakayohifadhi maji ya mvua yale 27 kwenye ukurasa wako wa 77 umeonyesha kuna usanifu katika Lukuledi Masasi na Masogo na Nyumbu, Chilunda na Nyumbu, Mikangaula na Nyumbu, lakini kwa sasa mradi unaoendelea Sengenya na Nyumbu, tunakushukuru sana. Lakini yatakayojengwa kwa fosi ya kaunti na Masogo na Nyumbu, lakini nakushukuru kipekee. Unajua Lukuledi imezungukwa na kata nyingi ambazo hazina maji. Ule mradi wa Manawasa hautatosheleza kwenye zile kata ambazo inazunguka, lakini utafanya usanifu na utajenga. Umenihakikishia hivyo. Niseme nini? Ninakushukuru Mheshimiwa Waziri kwamba kwa bilioni 1.7 na ushehe huko ukienda kutekeleza ile, hata Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki kwa sababu umewatibu walio wengi. Lakini nikushukuru pia kwamba kwenye ule utaratibu wa kuchimba visima, visima vilivyochimbwa na bonde kwa mwaka huu uliopita 22, lakini vile visima vyako vitatu kwenye kila jimbo kwenye majimbo 10 ya mkoa wa Mtwara tayari umechimba na bado 8. Nina uhakika utakwenda kumaliza. Hapa niombe sasa vile visima ambavyo vimechimbwa tayari ni muhimu sasa wananchi wakayanywa yale maji, hasa kwenye maeneo yote na waombea. Lakini nimeona kwenye vijiji kadhaa kule Sululu ya leo, Masiku, Chingulungulu umechimba, lakini maji hawajaanza kuyanywa. Maana yake ni kwamba wataenda kule kuyaokota maji. Sasa na maji haya wanaenda kuyaokota mbali mtoni. Mimi ninajua, unajua adha za mama zako, na sasa una naibu mwanamke. Ni mruhusu kwanza kipindi hiki mwezi ujao ule tuende akaone adha ambayo inapatikana katika mkoa wa Mtwara ili tuweze kwenda sambamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho niseme kuna suluhisho la kudumu la upatikanaji wa maji katika mkoa wetu wa Mtwara, na lenyewe si jipya, ni swala la kutumia maji ya mto Ruvuma. Kuna mambo mengi, wataalamu wanasema maji yanapungua, sijui yanafanyaje, lakini kama utatengeneza master plan ile, ina maana unaweza kuunganisha Ziwa Nyasa na mto Ruvuma. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mtwara, wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wananchi wa mkoa wa Lindi, hii changamoto ya upungufu ama kukosa maji safi na salama tutakuwa tumeondokana nayo. Ukifanya hivyo kwa kweli utakuwa si tu kwamba umesikiliza mihemo ya wagonjwa sisi, lakini utakuwa umetutibu hata kama hujasomea udaktari. Ninaunga mkono hoja, ninawatakia kila laheri. Chapeni kazi, nyinyi wote ni vijana na kazi iendelee. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Hokororo.